Sasa naomba mnikubali nimlete mtumishi wa pili. Tumpokee tafadhali kwa makofi mazuri, vigelegele na shangwe. Amen. Karibu sana.
Leta tena makofi kwa ajili ya Yesu. Anasema Daudi, nalifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Hakuna mahali tena utatoa stress nje ya kwa Yesu. Ukija hapa unatoa stress. Ukisimama hapa unakuwa sawa. Wangapi bado wana stress ya njaa ya jana? Kuna watu walilala njaa hapa. Wangapi bado wana stress? Aleta makofi kwa ajili ya Yesu. Nadhani hata nisipojitambulisha kila mtu ananifahamu. Labda kwa majina naitwa Moses kwa wale wageni. Niende moja kwa moja. Nina furaha kubwa sana kuja kunena maneno ya Mungu hapa nyuma ya baba zangu hawa. Mnaposikia wazee wanazungumza, sisi tumekuja nyuma yao, tumenyonya kwao, na sisi ni watumishi. Kama tumesimama ni nguvu zao hawa. Sikiliza kijana ulioko hapa, lazima uwe na mtu ambaye unajifunza kwake. Kama huna baba, ni kuwa yatima, na kuwa na wababa wengi ni kuwa chokora. Lazima uwe na baba ambaye unajifunza kwake. Aya. Na mimi sitoenda mbali na pale alikozungumzia. Naiona hii siku ya leo ni siku ya neema sana. Nitazungumza neno moja ambalo hajalizungumza tu kwenye kitabu cha Zaburi, lakini maneno ni yale yale. Zaburi ya 23, kuna maneno nitazungumza pale. Unaweza kusoma. Mimi nataka usome. Nataka usome tusikie. Na unaweza kusimama kwanza, baada ya neno utakaa. Soma. 23, anza tu mstari wa kwanza pale. Tusome maneno ya Bwana. Nitazungumza, nataka leo nikutie moyo, nikutengenezee imani, tufanye maombi, alafu mambo mengine yaendelee. Yeah. Tunaweza kusoma kwa yule msomaji mzuri kama yupo, atusomee Zaburi ya 23. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Imeandikwa pale. Hey, tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Endelea. Ndiyo, tuendelee. Ndiyo, tuendelee. Aya. Ndiyo. Naomba turudie huo mstari mmoja. Naam. Nijapopita. Ndiyo. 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 Mstari wa mwisho ule uko chini pale. Leta makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Leta makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Nataka kuzungumzia maneno machache katika hayo tuliyoyasoma, nikutie moyo. Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mateso, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji, lakini pia vinaniongoza. Nani yuko hapa? Lete makofi kwa ajili ya Yesu. Salimia jirani yako, mwambie mwinjilisti atazungumza kitu, alafu ukae pale ulipo nikwambie machache.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe andaa tu shangwe. Andaa shangwe, nitakwambia maneno machache yatakubariki. Ulitakiwa kuogopa wakati ule ambapo bado ulikuwa dhambini. Sikiliza maneno haya. Ulitakiwa kuogopa wakati bado ulikuwa ni mpagani. Ulitakiwa kuogopa wakati ule ulikuwa bado ni kahaba. Ulitakiwa kuogopa wakati ule ulikuwa mwizi. Ulitakiwa kuogopa wakati ule ulienda kucheza bar. Ulitakiwa kuogopa wakati ule ulienda kucheza disco. Lakini sasa tunapozungumza, hauko peke yako, uko wewe na Bwana yuko nyuma yako, na yeye anakuongoza na anatembea pamoja na wewe. Ndiyo maana Biblia inasema nijapopita. Sema nijapopita. Nataka kumwambia mtu mmoja kuwa haya unayoyaona leo ni mapito tu. Hiyo shida unayokutana nayo ni mapito tu. Huo ugonjwa ulionao ni mapito tu. Hapa ulipo, hayo magonjwa sio makao yako. Hebu mwambie jirani yako haya ni mapito tu. Mwambie hii njaa unaniona nayo ni mapito tu. Mwambie shida yangu ni mapito tu. Nataka kumtangazia yatima moja kuwa haya ni mapito tu. Nataka kumwambia mtu mmoja mjane kuwa haya ni mapito tu. Aya. Sikia neno langu linasema nini? Kichwa cha neno kinasema kuna meza mbele yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nasema kuna meza mbele yako. Hivi unanielewa kwa haraka haraka? Kama unaandika, andika kuna meza mbele yako. Bwana asaidie sana. Kama nikiwa hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama mbele yako kuna meza, kuna tafsiri ya meza kuwa mbele yako. Nachukua mfano kwenye hii meza iliyoko hapa. Ukiona mbele yako kuna meza, mbele yako kwa vitu vya muhimu. Maana yake nyuma ya meza kuna kiti. Ukirudi kwenye hii meza, hapa kuna meza mbele ya watumishi, lakini nyuma yake kuna kiti. Ukiona kiti mbele ya meza, maana yake mbele yake kuna utulivu, mbele yake kuna kutulia. Hivi kuna watu wa Yesu wananielewa? Ukiona meza mbele yako, manake nyuma ya meza kuna kiti chako kimeweka pale. Nataka kusema Bwana anakuandalia meza, anakuandalia meza, lakini mbele ya ile meza kuna kiti. Manake mbele yako kuna utulivu, mbele yako kuna ofisi. Kama mtumishi wa Mungu, nitolee mfano kwako. Alivyokaa mtu wa Mungu, kama ni ofisini, umekaa kwenye kiti, haujakaa kwenye meza. Nasema mbele yako kuna heshima. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Mbele yako kuna heshima. Mbele yako kuna heshima. Mbele yako kuna meza ya kuinuliwa. Mbele yako kuna meza ya kuficha aibu yako. Leta makofi kwa ajili ya Yesu. Sema kiti. Sema kiti. Ukiona kiti, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kufunga harusi, mbele yako tu watumishi tunaweka kiti na meza. Maana yake pale unapokaa kwenye meza ndio utasaini kwamba nimesaini, hii ni ndoa yangu. Hebu mwambie jirani yako haya ni mapito. Mwambie haya ni mapito. Kuna meza mbele yangu. Sikia nikwambie, kama kuna kiti mbele yako, nataka kukwambia nini? Yale maisha ulikuwa nayo jana yamekuliza, ile ndoa imekuliza, lakini Bwana ameandaa meza mbele yako, ameandaa na kiti mbele yako. Mahusiano ya jana yamekuliza, Bwana ameandaa meza, sio kwenye familia yako, sio mbele ya rafiki zako, ni mbele ya adui zako. Aya. Hebu sema kiti. Sema kiti. Mbele yangu kuna kiti. Sasa sikiliza, kama ni Vashti alichukua kiti chako akakiikalia, kwa jina la Yesu Vashti atatoka na wewe utakaa sasa. Kama watu walisema wewe hauwezi kupata kazi, aliyekikalia kitu chako atatoka, kama ni amani atakiachia na wewe utakaa sasa. Yes. Hii meza yako, sema Bwana sogeza meza yangu karibu.
Andalia meza machoni pa watesi. Tafsiri yake nini? Hautaona meza mbele ya marafiki mpaka maadui wawepo. Kuna siku moja niliwahi kusema wachawi wote tunaowaombea wafe hawawezi kufa wote, meza itachelewa kuja, maana mpaka washuhudie matendo ya Bwana yawabadilishe. Hebu nipe picha, nipe picha wakati mzee Rusoge amekaa kwenye kiti, wakati ambapo amevunjika miguu, haelewi, watu hawaelewi, lakini adui alikuwa anasema nini? Vuta picha, adui yake alikuwa anasema nini? Nataka kukutangazia, kama wamekuandalia kufa, mwambie, sema na adui yako, hii kaburi sio ya kwangu. Asema kwa sauti, hii kaburi sio ya kwangu, haya mauti sio ya kwangu, huu masikini sio wa kwangu, haya ni mapito tu. Kudharaulika kwako sio makao yako, kudharaulika kwako sio kazi yako ya kudumu. Kukosa kwako kazi sio makao yako, hapo utatoka. Bwana amekuandalia meza. Nataka nizungumze kitu, naenda kumalizia, tuingie katika maombi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mordekai, jamaa mmoja anaitwa Nahamani. Biblia inasema akaandaa msalaba na amani kwa ajili ya Mordekai, akataka amtungike. Ngoja niende haraka. Alipanga kumtungika, kumbe Mordekai hawezi kwenda msalabani, maana hata kufia wewe, lakini kuna mwanaume ataenda msalabani. Inabidi Mordekai apate heshima ili yule bwana akija afe kwa ajili yako. Sikiliza, ule msalaba sio wa kwako, lile shimo walilolitengeneza sio la kwako. Kuna mwanaume ameziba mashimo yote, alipoingia kule shimoni akatoka, vinywa vyote vikasiba. Sema haya ni mapito tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Iko hivi, kuna wakati heshima Mungu analazimisha adui zako wakupe heshima. Nikupe mfano halisi. Tutakapofunga harusi ya mtu mmoja hapa, sikiliza, na adui na marafiki wote watasimama. Sio kwa sababu wanataka kusimama, hapana, lakini ni kwa sababu imeandikwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Adui atakuja kwenye harusi yako, lakini hatutomwambia asimame. Atasimama mwenyewe, na si kwa sababu anatuheshimu, sio kwa sababu anatupenda, lakini Bwana amemlazimisha heshima. Imeandikwa, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana amlazimishe adui yako heshima. Aya. Hebu sema meza. Sema meza. Ukisikia meza mbele yako, maana yake pale mbele kuna vitu vya heshima. Mbele ya meza kuna ofisi, mbele ya meza kuna ndoa, mbele ya meza kuna chakula. Ndani kwako hakutoingia njaa tena, kwa jina la Yesu. Bwana amekuandalia meza, amekuandalia meza machoni pa watesi. Jamaa anaandaa msalaba, ameandaa msalaba ili amtungike jamaa, lakini akasahau kuwa Bwana amemwandalia meza machoni. Sikiliza, wakati ambapo yeye anataka kwenda kumtungika, nakumbuka story ya kijana mmoja pia anaitwa Mefibosheti, mtu aliyekataa kuingia Yerusalemu. Daudi wakati ametawala alifukuza vilema wote Yerusalemu, lakini kwenye ukoo ule alibaki kijana mmoja, ukoo wa Sauli, aliitwa Mefibosheti. Maandiko yanasema alitupwa Lodeba, lakini alitolewa Lodeba. Bwana akalazimisha heshima, akalazimisha meza. Ay. Alipokaa mbele ya meza, miguu ikaingia chini, jamaa kaonekana na heshima. Mungu atakufichia heshima yako. Alipokaa miguu ya vipande ikaingia chini ya meza, anayetoka mbele anaona jamani, nani yule anakaa kwenye meza ya mfalme ni nani? Lakini kumbe Bwana ile aibu anaificha chini ya meza, naye anasimama anaendelea. Bwana amekuandalia heshima na aibu yako itafichwa kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, leta makofi ya kutosha kwa ajili ya Bwana Yesu. Leta makofi ya kutosha.
Kwa ajili ya Bwana Yesu. Sema Bwana ameniandalia meza. Sema Bwana sogeza meza yangu haraka. Sogeza meza yangu haraka. Meza isingekuja kwa Mordekai kabla maadui hawajakuwepo. Karibu sana mtumishi, tuweze kufanya maombi. Meza isingekuja kama maadui wangelikuwa hawajafika. Kuna wakati meza haitosogea kama hakuna maadui.
Praise team, praise team.
Nani yuko hapa alete makofi kwa Yesu? Acha kunyongonyea.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako Bwana atakupa heshima yako. Hautotoka hapa kama ulivyoingia. Utaongoza haya maombi.
Wakati wanapoendelea kujiseti vizuri, nakupa neno moja. Si mtu useme amen. Si mtu useme amen. Bwana ni ngome yako. Nakupa neno. Bwana kuwa ngome yako. Bwana kuwa ngome ya kanisa. Bwana kuwa ngome ya nyumba yako. Na neno jingine, bado neno la Bwana linasema Zaburi 101 inasema hulituma neno lake. Sema amen.
Amen.
Hebu inua mikono yako. Sema, e Bwana, unayelituma neno lako
Bwana, unayelituma neno lako na kutuponya na kutuondoa katika maangamizo, leo hii ondoa maangamizo yote yasinipate kwa jina la Yesu.
na kutuponya na kutuondoa katika maangamizo,
Neno lako takalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Asante kwa sababu mipango yote ya shetani imeteketea. Haleluya.
Yes.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote
yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyeshindwa, usiye.
Usiyeshindwa.
Yes.
Amen.
Mungu ni roho.
Yes.
Na wanayemwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Adonai. Ndiyo.
Roho ya kweli itende kazi ndani yako.
Amen.
Inua mkono, funika macho yako kabla tuombea mambo mengine. Sema kwa Bwana, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema sana, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nikisema sina dhambi
Nikisema sina dhambi najidanganya.
najidanganya. Mahali popote
Mahali popote nilipokukosea unisamehe, unisafishe kwa damu yako, ondoa mabaya ya dhambi yaondoke kwangu, niwe mtakatifu mbele zako.
nilipokukosea unisamehe, unisafishe kwa damu yako, ondoa mabaya ya dhambi yaondoke kwangu, niwe mtakatifu mbele zako. Hata kama ukija leo
Hata kama ukicha leo ninyakuliwe na wewe.
ninyakuliwe na wewe, hata ningelifariki leo,
Hata ningelifariki leo, niishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli.
kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo kweli. Asante kunisamehe.
Asante kunisamehe.
Amen.
Amen.
Fungua macho yako. Maombi tutakayoyafanya kila mmoja analohitaji.
Yes.
Halo? Uko pamoja nami?
Yeah.
Kila mmoja analohitaji. Hitaji ulilo nalo, hivi tumefanya utakaso kwa Bwana. Anazungumza hivi katika Zaburi 103. Ausamehe uovu wako wote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, arudishe ujana wako. Haleluya!
Amen.
Bwana arudishe nguvu yako, hata kama ni mzee.
Yes. Adonai.
Neno la Mungu linasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa. Bwana asikuache. Si useme amina? Sema amina yenye nguvu. Haya vijana watazimia, lakini wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Yes.
Taka nguvu mpya Bwana.
Hallelujah.
Useme amen.
Amen.
Unataka nguvu mpya Bwana, unataka uponyaji, unataka majibu ya kila aina.
Yes.
Sauti ya mtu aliye nyikani, tengeneze njia ya Bwana. Kimbia, njoo hapa mbele. Fanya na mstari. Unanielewa lakini? Fanya haraka, fanya haraka. Tunataka kuomba maombi ya unachokitaka pokea.
Amen.
Unachokitaka pokea.
Amen.
Unachokitaka pokea.
Amen.
Rusogi, nilitaka uponya, sasa nimepona.
Amen.
Kazi yangu ni kuhubiri injili tu.
Yes.
Yako. Hebu nitazame. Moses, njoo hapa. Nitazame. Neno ni hili. Tulishaomba. Shetani asikunongoneze ya kwamba hautapata. Utapata tu.
Amen.
Si usema amen?
Amen.
Huyu askofu ni shahidi. Nilikuwa kwenye nyumba walinicheka. Eti Rusogi mwinjilisti wa kimataifa anakaa kwenye nyumba ya ngondano. Lakini Mungu amenijengea kwa jina la Yesu. Na unachokitaka Bwana atakupa.
Amen.
Funika macho yako. Unajua maombi si mpaka amini tu. Kiliwekwa mlangoni, Petro akamkamata kwamba fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho kwa jina la Yesu.
Yes. Yeah.
Simama.
Amen.
Nami ninasema tulicho nacho leo
Yes.
kwenye kanisa la Frederick mchungaji Bishop, tulicho nacho leo ya kwamba amini, Bwana anakupatia unachokitaka.
Pokea.
Kwamba ni magonjwa, kwamba ni kutokuzaa, Sara alizaa, kwamba ni uvimbe katika mwili wako au tumboni, Bwana na akufanye upokee.
Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea. Kwa jina la Yesu.
Useme napokea. Nasema kwa imani.
Kwa imani.
Sema sana, kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Naja kwako.
Naja kwako.
Ayubu alikuja kwako, ukamponya.
Ayubu alikuja kwako, ukamponya.
Neno lako linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Neno lako linasema Mjue sana Mungu Ili uwe na amani.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndivyo neema Yatakavyokujia.
E Baba, hebu inua mikono yako miwili sana.
E Baba,
E Baba, naomba mema yako yote,
E Baba, naomba neema yako yote, naomba neema yako yote, uponyaji wako wote,
naomba mema yako yote, uponyaji wako wote, ninachokihitaji chote,
ninachokihitaji chote.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninamchana shetani, ninamchana shetani, na mipango yake, kwa jina la Yesu,
Mchana wa leo, mchana wa leo, nimemchana shetani, nimemchana shetani na mpango yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu uliyemshinda shetani kwenye maombi yako, na leo nguvu ile ile ulivyomshinda shetani, naomba inijie na kunijilia na kunipa kila ninacho kihitaji, afya nayo nihitaji, naipokea
mwana wa Mungu, Yesu uliyemshinda shetani, kwenye maombi yako, na leo, nguvu ile ile ulivyomshinda shetani, naomba inijie na kunishindia, na kunipa afya nayo nihitaji, naipokea kwa jina la Yesu. Haya, fungua macho yako, inua mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto weka kifuani. Nitakunenea maneno alafu utasema amen. Sema amen.
Amen.
Katika jina la Yesu pokea unachokihitaji.
Amen.
Katika jina la Yesu, kama ni magonjwa yatoweke sasa hivi.
Amen.
Katika jina la Yesu, kama ni maadui watoweke mbele yangu.
Amen.
Katika jina la Yesu, kila adui aliyesimama mbele yangu na atoweke.
Amen. Amen.
Kwa jina lako Yesu.
Amen.
Kwa jina lako Yesu.
Amen.
Maisha yangu yote uwe pamoja nami.
Amen. Amen.
Usinipungukie.
Amen.
Popote nilipo.
Amen.
Uwe pamoja nami.
Amen.
Bwana, usinipungukie.
Amen.
Popote nilipo.
Amen.
Imeandikwa.
Amen.
Mahali mtu wako alipo, utakuwa hapo hapo.
Amen. Amen.
Nikilala uwe nami.
Amen.
Nikifanya kazi uwe nami.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Wale wakoma 10, wale wakoma 10 walipokea uponyaji.
Amen. Amen. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Ayubu alipokea uponyaji.
Amen.
Neno lako linasema na Mungu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake.
Amen. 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 Amen.
Bwana akujazie kila unachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina.
Amen.
Piga makofi glory.
Haleluya, haleluya. Hebu kila mmoja chukua dakika moja mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao umetuletea leo, wamefanyika baraka. Asante kwa kila tendo jema ambalo Mungu umeliruhusu katikati yetu siku ya leo. Na kurudishia wewe heshima, na kurudishia wewe sifa, na kurudishia wewe utukufu, maana ni Mungu wetu, ni Bwana wetu. Ninaamini dada huyu, kaka huyu, mama huyu, baba huyu amepokea kutoka kwako sawa sawa na haja ya moyo wake. Bwana, tunakurudishia sifa, maana ni kwa uwezo wako tunapokea baraka tele. Leta majibu juu ya mahitaji ya watoto wako. Nasi tunakushukuru kwamba Mungu unatosha kutenda mambo yapitayo akili na fahamu zetu. Acha utukufu na heshima, sifa na enzi vikurudie Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba haya na kuamini. Kila mmoja na aseme amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kama vipo, mshangilie Bwana. Haleluya, amen. Asanteni sana watumishi wa Mungu, asanteni sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe praise team. Mungu awabariki sana. Kila mmoja rudi kwenye kiti chako, nenda kakae ili tumalize na mambo machache. Tunafikia hatua za mwisho za ibada yetu. Sema amen. Bado muda wetu ni mzuri na